Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki namba 3, beki kitasa kweli kweli. Ni miongoni mwa mabeki wa pembeni au mabeki wa kushoto ambao wanafanya vizuri zaidi katika ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia tumeshuhudia kiwango chake kuendelea kukua zaidi kwa kasi kupitia ligi ya mabingwa Afrika, klabu bingwa Afrika. Na tukiangalia kwa sasa Simba wamefuzu kuelekea hatua ya robo finali, na tarehe 30 tutaweza kuishuhudia draw ya kuchezesha ni nani ambaye anaenda kukutana na mnyama Simba katika hatua hiyo ya robo finali. Tukiachana na mambo ya robo finali au klabu bingwa, ni kwamba Zimbwe Junior anaendelea kufanya vizuri zaidi katika ligi ya Vodacom Tanzania. Zimekuwa tetesi na uvumi wa kwamba Zimbwe Junior anaenda kumaliza kandarasi ndani ya Simba na kutimkia kwa watani zake wa jadi hapa, nikimaanisha upande wa Young African. Lakini story ambayo ninayo leo hii mezani ni kwamba Simba Sports Club kama sio leo basi kesho wanakwenda kumalizana moja kwa moja na Zimbwe Junior. Na katika kumalizana naye kuna mambo mawili, na nikukumbusha kwamba ambaye ni manager wa mchezaji huyu Ali Mzozo aliweza kuzungumzia swala la kwamba yeye na Simba wameshindwana katika swala la mkataba, lakini pia na maslahi, kwamba yeye anachokiangalia katika mchezaji wake ahakikishe amepata mshahara mzuri unaoridhisha unaoendana na kiwango chake, lakini pia na ubora alionao. Na tukiangalia Mohamed Hussein kwa sasa ana kiwango bora, kitu ambacho kinamfanya aweze kutumikia klabu yoyote ya ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na nimeangalia kwa asilimia kubwa wachezaji wengi wa Simba wanawindwa na vilabu vya nje kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao wameonyesha katika michuano ya kimataifa au michuano ya klabu bingwa Afrika. So niseme kwamba maneno ya manager huyo yameweza kutia wasiwasi kwamba huenda mchezaji huyu Mohamed Hussein akasaini katika watani zake wa jadi ambao ni Yanga, ambao kwa sasa wana uhaba wa mchezaji kama Mohamed Hussein, yani nikimaanisha beki wa kushoto mwenye uwezo lakini pia ambaye anaweza akasaidia timu kama beki wa kushoto. Lakini Simba nao wanasema kwamba hawawezi kukubali mchezaji ambaye yuko katika mipango ya kocha Didier Gomes da Rosa kwenda timu ya aina yeyote, so lazima mbakize. Mohamed Hussein amesaini kandarasi ya miaka 3 na ni kitu ambacho bado ni tetesi, hatujajua je amesaini Simba kwamba kubakia Simba au amesaini upande wa Yanga. Kama sio leo basi kesho Simba Sports Club wataweka hatima ya mkataba wa Mohamed Hussein ndani ya Simba. Je, anabaki Simba au anaondoka? Na Simba ndo taarifa kamili ambayo tunaisubiri tuipate. Je, Mohamed Hussein ni kweli taarifa zilizopo kwamba amesha saini Yanga au ndo hivyo amesaini ndani ya Simba? Lakini Mohamed Hussein ni kwamba amesaini mkataba wa miaka 3, hatujajua ni Yanga au ni Simba. Lakini taarifa zaidi au kwa asilimia kubwa unaambia kwamba huenda Mohamed Hussein akawa amesaini Yanga na msimu ujao tukaona akiwa amevalia uzi wa njano na kijani kwa msimu wa 2021 2022. Je, we ungependa Mohamed Hussein mkataba huu wa miaka 3 ambao amesaini uwe amesaini Yanga au amesaini Simba au amesaini timu nyingine ambazo zilikuwa na nia ya kumhitaji ambazo ni za nje na zikidaiwa kuwa ni klabu ambazo zinatokea katika nchi ya South Africa? Una yapi kuzungumzia Mohamed Hussein msimu ujao awe katika timu gani? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next, bye bye.